Watazamaji wa Ga Power TV, this is Ga Power TV Online. Kama unavyojua tupo hapa maeneo ya Texas. Tumekutana na moja kati mshikaji wangu famous, si mwingine ni Fayma OG, Fayma Nation kama unavyojua mwanangu. Na tutaongea vitu vingi kwa nini yupo hapa sio leo. Naona kama mnavyoona anakula bata nini. Si unajua mtu wa fashion zake au sio? Dada mambo.
Poa, vipi hali?
Ah, fresh tu Femi. Fei kwema.
Shwari sana.
Naona umepoa.
Kawaida.
Umewaka.
Ah, vibaya mno.
Umetisha.
We acha tu.
I say. Hivi tunataka kujua kwa nini uko hapa siku ya leo, kwa sababu unaona kama vile nimekushika ghafla, kuna chakula nyingi sana, vitu kama na hivyo una enjoy.
Unajua leo ni weekend. So unajua kama weekend ikitaka kwenda poa lazima kidogo ujitoe nini? Ukale bata mwenyewe, wengine waende na wapenzi lakini ukiwa mwenyewe lazima utoke mwenyewe. So unajua wengine wapenzi wako mbali eh?
I say.
Kwa hiyo inabidi sometimes unajitoa mwenyewe nini? Iko hivyo.
Kwa kuwa hauna stress yoyote, una enjoy peke yako au sio?
Stress inategemea lakini sina stress of course.
Kwa sababu hapa nimekushika uko peke yako, hauna mwanaume yoyote, alafu wewe umegharama chakula chote hapo peke yako.
Kama nilivyokuambia nilikuwa na wana washikaji. Sema kidogo wametoka wamekimbia hawataki kuonekana kwenye kamera, so wamenipisha kidogo ili nifanye kazi.
Au sio Fei?
Yeah.
Hey Fei, unajua mimi sina mambo mengi sana, au sio mwanangu? Nataka kuanza kuhusiana maisha yako mtandaoni. Fei, hivi watu ambao hawakujui waga wanachukuliaje?
Watu ambao hawanijui, sijui wananichukuliaga vipi, lakini unajua maisha ya Instagram ni maisha ya Instagram tu. Instagram hakunaga, yani hakunaga maisha ambayo mtu anaweza kukuchukulia kawaida kama maisha ya Instagram no. Of course watakuchukulia vibaya, wengine watawamind, wengine watakuona wewe mtu wa ovyo, sijui vitu gani, lakini haijawahi kunikosesha amani.
Kwa hiyo uko poa kabisa, unaga stress yoyote mtu fulani akuta Fei yule atulii bana, achana naye vitu kama na hivyo vikukati
Fei atulii ni Instagram tu huko basi, lakini akija home kwetu au maisha yangu ya kawaida, mimi mtu poa sana.
au sio Fei?
Yeah, mimi
Lakini tukiachana hivyo Fei, kama unavyojua siku hizi mbili tatu kuna migogoro fulani ambayo ina trend huko Instagram, au sio? Wewe na dada fulani, sijui dada gani yule, sijui shangazi gani yule, nimesahau jina kidogo, sijui ni hii nani ndio nani yule dada? Nimesahau jina.
Simfahamu namzungumzia dada gani?
Dada wa Arizona, Miss Arizona nafikiri ndio huyo.
Oh, kuna nini kinaendelea?
Kwa sababu nafikiri kuna michambo fulani ambayo ina trend sana. So vipi wewe na Miss Arizona kuna nini kinachoendelea?
Oh, screenshot walinitumiaga lakini sijajua nini kinaendelea. I don't know, sijajua bado na sijawahi kumuuliza mtu yoyote kwa sababu sina time anyway.
I say Fei, tuweke wazi kwa sababu kama tunavyojua watu wengi wanadai kwamba Miss Arizona, kama tunavyojua wewe ulikuwa na date na Avril, au sio? Kwa hiyo kutoka na Avril, Miss Arizona na akataka kukomoa vitu kama na hivyo, akachukua mpenzi wako afu Avril, yani yeye kutoka Marekani, kutoka Afrika kuja hapa Marekani akakumwaga vitu kama na hivyo. Wewe kama ulijisikiaje? Kwa sababu unavyojua wewe ulikuwa manager wa Avril, ulikuwa unamhudumia pesa nini vitu kama na hivyo, kila kitu fresh tu, lakini alipofika hapa Marekani akakutema vitu kama na hivyo. Wewe kama Fei ulijisikiaje?
Cha kwanza sijawahi kuwa meneja wa Avril. Sijawahi kumgharamia kwa nyimbo yake yoyote anayoijua yeye, sijawahi. Tulikuwa tu wapenzi anyway, na alivyofika hapa Marekani tulikuwa tunawasiliana, mwisho wa siku nikawa nimekata mawasiliano kwa sababu zangu binafsi. Pia kuhusu mahusiano yake yeye na huyo Miss Arizona, mi wala hata hanisumbui na haijawahi kunisumbua na wala sijui kwa wanadate au vipi, na kama wanadate mi kwangu ni furaha sana.
Kwa unafurahi?
Yeah, kwa sababu mimi sina kinyongo na sijawahi kuwa na kinyongo na mtu na sitokujega kuwa na kinyongo na mtu.
Mbona kuna vimaneno fulani fulani ambavyo vina trend sana, wewe na Miss Arizona mnatupiana maneno fulani sijui nini na nini, kwamba wewe kuna siku fulani ulitaka posti sijui picha zake gani zile. Wewe unaweza tuambiaje kuhusiana na hizo?
Of course niliposti na ni kwa sababu mimi nilikuwa kimya sana, lakini alikuwa ananirushia vijembe, mimi nilikuwa sijawahi kumjibu, lakini ilifika stage tu nikaona bora nimjibu ili mradi nimridhishe. Of course nilimjibu na alinitafuta, alinipigia simu na kudai kuwa kwamba anaona kama mimi namzoea sana, kama vipi nimtumie anwani ya nyumbani kwetu aje tupigane. Lakini mimi ninakuwaga na akili nyingi sana. Sikumjibu chochote, nilimkatia simu, then nikampigia mtu ambaye anapendaga sana kunishauri, nikaa nimemwambia hiyo situation, so alichonishauri kwa kwamba niachane naye, maana ule demu anamjua sana na anataka nini, kwa nikaa nimepuzia.
Kwa hiyo itakuwa kama vile umeachana na mtu wako kwa sababu ya Mrs. Arizona, si ndio?
Kiukweli sio hivyo, hapana. Inaweza ikawa hivyo, lakini kwa mtazamo sio hivyo, kwa sababu mimi ndo niliacha mazoea na mtu wake, sio kwamba yeye ndo aliacha mazoea na mimi. So means kwa kwamba sijaacha mazoea naye kwa sababu yuko na demo wake au sijui vitu gani, no. Nimeacha kwa sababu zangu binafsi.
Na vipi kuhusiana na wewe sasa hivi kuna watu wengi wanadai kwamba wewe unatoka na kwanza first of all upo single au upo kwenye mahusiano?
Nipo kwenye mahusiano.
Upo kwenye mahusiano.
Yes.
Au sio? Hapo hapo mwanangu eh. Hivi tukiachana hivyo, unajua sasa hivi upo kwenye mahusiano na mtu mwenyewe ambaye anajulikana sana tu the great Alenga kama tunavyojua. Hivi ni kweli ama vipi? Hebu weka kwanza watu wajue kwamba wewe una date na Alenga ama udate na Alenga. Kwa sababu watu wengi walikuwa wanasema kwamba uendani na Alenga. So sijui kwa nini watu wanasema hivyo.
Of course na date na Alenga, lakini kuhusu kutokuendana inategemea. Unajua mwanaume ni muonekano na pia mwanamke ndo ana uwezo wa kumbadilisha mwanaume aishi vile anavyotaka yeye. So wakae tu kwa kutulia, wakae soon, muonekano wanautaka wao watauona tu soon.
Watu wengi wanadai kwamba Alenga ndana na wewe kwa sababu wewe ni star. Tayari una jina, uwe star maarufu sana. Sasa Alenga anakaa fulani fulani kama vijana ambaye wa kanisa boy, church boy. Vitu kama na kukati hapo.
Unajua, no, mimi hainikati kwa sababu yale ni maisha yake. Mimi si, yule ni mwanakwaya kwanza. Ni mtu wa kanisa na anaimbaga kwaya, ni mwanakwaya pia. So kwa upande wao siwezi kumjaji sana kwa sababu nilivyo mimi na alivyo yeye ni vitu viwili tofauti. Sasa kuvibadilisha hapo kidogo itakuwa ni shughuli pevu.
Au sio?
Yeah.
Na vipi kuhusiana na Nare? Kwa sababu siku zilizopita hapo juzi ulikuwa unatoka na Nare. Sasa siku hizi sijui kama mmetemana ama vipi.
Na ningetamani kumzungumzia lakini nao hapana, labda siku nyingine.
Na I say, Fay, tuambie kidogo na Nare kuna nini? Ama ulimtema?
No comment.
No comment.
Yes.
Kweli?
No comment.
Na hivi tukachana hivyo, nafikiri wewe ni mfanyabiashara, au sio? Hivi biashara gani ambazo unajihusisha navyo hapa Marekani?
Ningetamani kuliweka wazi lakini haijawa 100% sure, lakini wakae kwa kutulia na wanahitaji support yao sana sana, kwa sababu hivi soon nakuja na vitu vikali vizuri na watavipenda, so nihitaji tu support yao. Ikiwa tayari nitawatangazia.
Kwa wewe kama Fay, au sio? Ningetamani sana umshauri Wema na Avri kitu fulani tu ambacho ili waendelee mahusiano yao.
Cha kuwashauri waendelee kupendana, lakini demu kidogo aache ujuaji, apunguze shobo.
Apunguze show.
Yes.
Wema ana ushobo sana, au sio?
Ana shobo sana. Unajua kwenye mahusiano kama ulidate na mtu na mkaachana, wewe ukaenda kuingia pale, fuata kile kilichokuleta, usifuate kile kilichotoka pale. That's no life. Hiyo sio mapenzi. Basi wewe kuna kitu unataka pale.
Au sio?
Lakini ukiingia wewe kama wewe pale umefuata mapenzi, utafaidi sana. Lakini ukiingia pale alafu unafuata kilichotoka, huyawezi maisha.
Au sio? Lakini watu wengi wanadai kwamba yeye ni shangazi. Hivi ni kweli ni shangazi? Ama ni mzee?
Jamani.
Tuambie wazi kwanza. Fay. Hey.
Sijui, mimi namchukulia kama dada yangu kwa sababu nilimwona Instagram then nikatumiwa the way alivyo real life. Namchukulia kama dada, yule ni sasa na mkubwa wangu.
Na nasikia kwamba umemblock. Hivi ni kweli?
Mimi sijawahi kumblock mtu. Wapo ambao nishawahi kuwa block, lakini is now on Instagram, maybe WhatsApp. Lakini Instagram sijawahi kumblock mtu, ila yeye ndo huwa ananiblock. Kwa sababu before aanze kunitukana nilienda kuview account yake nikakuta sioni. Siko na found, means kuwa ameniblock. So yeye ndo ameniblock, lakini mimi sijawahi kumblock. Ila alikuwa ananiblock akishamposti mtu wake, labda anaamini mimi nitaona, lakini mimi sina hizo shobo, hayo ni maisha yake. So
Mbona tulipiga kaka Jamali alipiga exclusive na Wema akasema kwamba Fay si hajui Fay ni nani. Kwa hiyo vitu kama na hivyo unavichukuliaje wewe kama wewe?
of course anifahamu na mimi simfahamu, of course hatufahamiani kiufupi. Kama yeye anifahamu, mimi mwenyewe pia simfahamu, but mimi namfahamu kupitia vitu vinavyoendelea, lakini sio kiivo kwa kwamba ni wakiniulizia kuhusu yeye naweza kumuongelea kizuri au kibaya. So simfahamu kwa njia ya
Au sio? Hivi ningetaka kusema ningetaka ushauri vijana ambao wapo tu mitaani afu na kuongelea vibaya vitu kama na hivyo, wewe kama wewe unaweza ushauri kitu gani wafanye ili wakupate wewe?
watu ambao wako mtaani afu wananizungumzia vibaya.
Yeah.
Mpaka mtu anizungumzie vibaya, inawezekana ashawahi kuniona, anaelewa maisha yangu, anajua Fayma ni mtu wa design gani, anapenda nini, apende nini, ndo anaweza kuniongelea vibaya. Lakini hao wewe unamsikia tu Fayma on Instagram then unaanza kumuongelea vibaya, Basi atakuwa anajikomoa mwenyewe, kwa sababu huwezi kumwongelea mtu usiomjua, na usiwahi kumjaji mtu kwa kitu ambacho anachokifanya, hujui anakifanya kwa sababu gani. So wa kuniongelea vibaya anaweza kuniongelea, kwa sababu unajua kumwongelea mtu vibaya ni kumpa siku za kuishi. So yeah, sana vibaya mno.
Kwa una enjoy. Uko poa tu. Na vipi kuhusiana na kijana fulani tu mara pop afanye kitu gani ili apate Fay kwa naye kwenye mahusiano? Awe kijana wa aina gani, yu aje ili akupate wewe kwenye mahusiano?
Cha kwanza awe na akili, na cha pili ajue anaenda pale kwa Fayma anataka nini na anataka nini zaidi sana.
Au sio?
So kuja na kutoka.
Wewe upendagi wale wanaume wa maswaga boy, swaga boy wale?
Swaga boy. Mimi mwenyewe mtu wa swaga. So
Naona hapa kuna baby yangu amekupigia simu hapa hivi. Pokea.
yani hamna, niko busy kidogo.
Baby gani huyo? Da. Naona amekupigia simu. Mpokee basi.
No, siwezi kumpokea. Ni alenga na yes.
Alenga wewe, anakupigia. Alenga, the great.
Yeah.
Yeah, I say, mpokee tu, mpokee.
No, kwani nimpokee?
I say.
Hamna, sitaki wamsikie.
Unaweza kuiba. Unaweza kuibia.
Mimi siogopeagi, au mimi huwa siogopi kuibiwa mwanaume. Ila atakayenibia mwanaume hakikisha awe na akili kama Fayma.
I say.
Yes, ila mchukue mtu wangu.
Neno moja basi kwa watazamaji wetu wanaotazama muda huu, unaweza shauri kitu gani, kitu gani wafanye, vitu kama na hivyo.
Cha kuwashauri waendelee kufuatilia Ga Power TV kwa sababu ni TV ambayo kidogo inajitahidi kutupa habari za nje na ndani pia tofauti tofauti. So wa subscribe YouTube channel, Instagram and everywhere wanakujua wao, ili waendelee kupata vitu vizuri sana.
Na pia tukiachana hivyo, nafikiri kuna mdau fulani ambaye ana trend sana, which is Nelly wangu. Wewe kama wewe, nafikiri kuna kiclip fulani ambacho ulichokiposti, vijembe fulani kasema kwamba mimi sitaki mashobo na nini na vitu kama na hivyo Nelly wangu. Kwa nini ulisema vitu kama na hiyo? Alikukata ama vipi? Kuna issue gani ama kitu gani unaweza ukamshauri?
Nelly wangu. Nelly wangu kwa cha kwanza ni mshikaji wangu sana. Pia nikikwaga na stress zangu wanapenda kumpigia themes and tunapiga story 1 2 3 tunakaa fresh. Cha kumshauri Nelly wangu kwanza anaga shida na mtu na anaga longolongo na mtu yote. Nelly wangu ni mtu anapenda sana kusupport vijana, especially wasanii. Akipenda kazi yako utamuona kwenye account yake, ma pictures, madada, nini na nini. So cha kumshauri aendelee kufanya kile anachokifanya na asiwahi kumsikiza mtu au maneno ya watu, kwa sababu kama mtu amejitolea kufanya kitu means kuwa anakipenda, sio analazimishwa. No, ni yeye ndo amependa, kwa sababu akisema kuanzia leo sitaki kumsupport mtu anaweza kaacha. So cha kumshauri ni yeye aendelee tu kuwasupport watu, kutusupport sisi, japokuwa vitu vyetu vijua tayari, lakini aendelee tu kutusupport. Unajua tumlipi na alipwi na mtu yote, ni yeye tu amejisikia na kufanya vile, kwa iko hivyo.
Bana ndugu mtazamaji wa Ga Power TV, bado tunaendelea kupiga mastori na Fay kama nilivyosema. Nelly wangu popote ulipo, nafikiri kwamba unasikia exclusive, tupo pamoja na Fay. Amesema kwamba endelea kusupport watu wako kama kawaida, achana maneno ya watu kama unavyojua, au sio? Neno moja basi kwa mashabiki zako wanaokutazama muda huu,
Wa mashabiki zangu wanaonipenda waendelee kunipenda, wanaonichukia pia waendelee kunichukia, kwa sababu ukinichukia sina uhakika wao utaniongezea chochote. So tuendelee kusapotiana tu.
au sio?
Yeah.
Bana, hii ni Ga Power TV, bado tunaendelea, I mean, tumefika mwisho wa kipindi chetu. Kwa hiyo usikose kutufollow Instagram tupo Ga Power TV, TikTok tupo Ga Power TV, au sio mwanangu? Yeah, you already know. Ni mimi mtangazaji wako Siriboy Mnyamwezi, Tutoma Justin. See you next time.
Bro, hebu stop mimi sijui hapa.
Sasa kama.
I mean,